FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Uhaligani mpenzi mtazamaji wa FiziNews 24, karibu kwa mara nyingine tena kufuatilia matukio yetu, matukio ambayo yanakujia kila mara. Tunapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo na kukaribisha kuweza kuambatana nasi mwanzo hadi tamati. Usisahau kushare, kulike, kucomment na pia kusubscribe ili kuwa wa kwanza kwa ukipata matukio yetu mara kwa mara. Mimi ni Baomesadi Francois na kukaribisha kuambatana nasi kwa kufuata matukio ambayo tumeweza kuandalia kwa siku ya leo. Kama unavyojua ni kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023 kumefanyika uchaguzi wa kiongozi wa kitengo cha utetezi wa haki za wafanyakazi kwenye shirika la CNSS tawi la Fizi ambao makao yake makuu yanapatikana pa Baraka. Uchaguzi huu umefanyika katika hali nzuri na kusimamiwa naye kiongozi wa shirika hilo Bwana Akilimali Selemani Celestin chini ya uangalizi wa wakuu viongozi wa vitengo husika na ajira katika mji wa Baraka na wafanyakazi wa shirika hilo la CNSS. Bila kwenda mbali na kualika kuweza kufuata kipi ambacho kimeweza kujiri huko kupitia ripoti hii ya mwenzetu Bukuru Tantine.
Uchaguzi huo uliosimamiwa naye mkuu kiongozi wa shirika la CNSS chini ya uangalizi wa wakuu viongozi wa kitengo husika na ajira au Inspection du Travail kwa Kifaransa umeendeshwa ndani ya chumba mojawapo cha ofisi hiyo. Yote yalianzia kwenye hatua ya kuhesabu kadi za kupigia kura ambako zilikuwa na idadi ya 15. Mkuu kiongozi wa shirika la CNSS mjini Baraka na tarafa ya Fizi, Bwana Akilimali Selemani Celestin ameruhusu kuanzishwa kwa hatua ya upigaji kura ambako kila mpiga kura amepewa kadi yake na kwenda kuchagua kwa siri kisha kudumbukiza kadi yake ndani ya sanduku la upigaji kura. Akilimali anaonyesha hapa lengo la uchaguzi huo ambao kitengo cha utetezi wa haki za wafanyakazi kijulikanacho kama CSC, Confederation Syndicale du Congo, ndicho kimechukua ushindi kupitia mgombea wake Bwana Mtawa Ngolo Jaziri.
Haya mambo ambayo mliona hapa kwa ofisi yangu ndio mambo ilifanyika Kongo nzima kwa ofisi zote za CNSS. Yaani leo tariki 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2023 kwenye CNSS, kwenye vyumba vyote vya CNSS nchi yote ya Kongo kumefanyika uchaguzi. Uchaguzi ya ile tunaita ya syndicat au les elections syndicales ndio ilifanyika leo Kongo yote mahali popote ambapo kunapatikana biro ya CNSS. Syndicat ni nyingi sana, lakini sisi hapa kwetu Fizi tulipokea syndicat tatu. Kuko syndicat ile tunaita INTC, kuko syndicat ambayo tunaita CSC na kulifika syndicat ingine ya tatu ambayo inaitwa STEL. Lakini waliowahi kutia candidature zao hapa ni ile INTC na CSC. Yaani leo kama kulikuwa uchaguzi, ilikuwa ni uchaguzi kati ya zile syndicat mbili INTC na CSC. Hiyo pirika pirika za leo kabisa zilitufikisha kwa uchaguzi na resultat za uchaguzi zilituambia kwamba ni ile CSC ndio iliganye ma election hapa ku antenne ya Fizi. Mtaa wa Ngolo Jaziri ndiyo candidat ambaye alipita kwa niaba ya CSC na anakuwa na suppléant wake ambao tunaita Ramazani Lubati Mardoshe. Ni wale ambao wanawakilisha syndicat ya CSC hapa kwenye CNSS Fizi.
Upande wake mwenyekiti wa kitengo hicho cha CSC ndani ya mji wa Baraka na tarafa ya Fizi, mwanasheria Jacques Alimasi ametaja kufurahishwa na namna uchaguzi ulivyoendeshwa, huku akiahidi kuwa kitengo chake kitatetea wafanyakazi wote bila ubaguzi.
Niko na furaha sana tena sana parce que natoka kubeba ingine siège ku INPP hapa récemment, na kama ni napata ingine siège ku CNSS naonesha kama niko nafanya kazi na niko mtu mwenye nafurahi sana na résultat zenye tunapata leo ku CNSS. Bategemee kama CSC itakuwa pembeni yao na vraiment tutatumika, tutakaza, tutafanya vitu vyote vile pour que tu Tuwasaidie kwa maproblème zote zile zenye zinaweza tokea.
Naye mwenyekiti wa kitengo cha syndicat ijulikanayo kama UNTC, Union Nationale de Travailleurs du Congo, Bwana Kimbukila Lunanga Francisco ametaja kuridhishwa na matokeo ya uchaguzi uliofanyika, kwani kwa mujibu wake umekuwa huru na wazi.
Uchaguzi wa leo kwa chumba cha wafanyakazi cha CNSS, kweli uchaguzi ulipitika katika wazi na usalama na bila matatizo yoyote. Hapana, haiko kusema kama hatukubahatika kupita katika chumba cha CNSS kusema hatuna watu hawana confiance na sisi. Katika uchaguzi kuna kushinda na kushindwa, ndio maana ya uchaguzi, na ule anayobahatika kupata sauti nyingi kupitia kushinda mwingine ndio anaonekana amekuwa mshindi.
Hata hivyo, mwakilishi wa kitengo husika na ajira Bwana Crispe Balume amepongeza waliochaguliwa na kuwaomba kutenda kazi kwa mujibu wa sheria za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Leo tulikuwa na maélections hapa ku ya élection syndicale hapa ku CNSS, na effectivement zinapitikana kama vile sheria ina prévoir, zinapitikana mu climat ya mzuri na tunashukuru kwa hiyo.
Mwishowe, Bwana Akilimali Selemani Celestin ameomba waliochaguliwa kutokutenda kazi katika hali ya upinzani na mwajiri wao, bali kufuata hatua zinazohitajika kwa kuendesha utetezi.
Hapana ndugu mtangazaji, sababu iwe CNSS anakuwa na sheria yake ya kutumika, iwe syndicat zinakuwa na sheria yake ya kutumika, na wote wawili wanakuwa na sheria ya nchi ambao wanafuatilia, ambao wanaheshimia. Syndicat anakuwa na kazi kweli ya kucanaliser ma revendication ya ba agent, anaifanya en bonne et due forme, anaifanya kwa njia za kuheshimia pia employeur, anaifanya kwa njia pia kuheshimia sheria. Nadhani hakuwezi kuwa utata wowote, sababu ni droit ya kila travailleur. Hata mimi pia kama vile kiongozi niko représentant wa employeur hapa, lakini mimi pia kama vile mfanyakazi niko na droit ya kuwa affilié ku syndicat fulani. Hakutakuwa hata utata wowote. Kwanza tunafurahi sana sababu Fizi siku mingi tulikuwa tunatumika, tulikuwa na dépendre na syndicat zenye ziko kule juu, lakini kwa leo tulipata na sie siège moya, tunakuwa na délégué syndical wetu hapa. Ile tunaishukuru sana, najua tutatumika kwa harmonie kabisa na salama.
Ukiwa kwenye awamu yake ya nane, uchaguzi huo umekutanisha wagombea 14 huku mgombea wa 15 akiwa likizoni. Bwana Mtawangolo Jaziri amechaguliwa na kura 7 dhidi ya 14 huku kadi moja ikibaki bila kuchaguliwa na nyingine ikichaguliwa vibaya.
Mpaka hapo ndipo tumefikia mwisho wa matukio yetu kwa siku ya leo. Tumekujuza namna gani ambavyo uchaguzi umeweza kufanyika kwenye shirika la CNSS tawi la Fizi ambao makao yake makuu yanapatikana pa Baraka, ambako Bwana Mtawa Ngolo George ameweza kuchaguliwa kwenye uongozi wa kitengo cha utetezi wa haki za wafanyakazi ambayo inatoka kwenye CSC, Confederation Syndicale du Congo. Huyu ameweza kuchaguliwa na kura 7 dhidi ya 14 ambapo uchaguzi umeweza kufanyika bila tatizo yoyote. Mimi ni Baume Sadi Francois na kushukuru sana kwa kuweza kututazama. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pia na kucomment ili kuendelea kuwa ukipata matukio yetu kwa muda mwafaka. Fizi News 24 TV Online, chombo cha habari kwa muda sahihi. Baki nasi.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.